Agosti 22, 2024 kutoka hapa katika mji mdogo wa Lamadi ulioko katika wilaya ya Busega mkoa wa Simiyu. Siku nyingine Global TV tumefika hapa katika mji huu wa Lamadi kushuhudia shughuli za kiuchumi ambazo kwa jana zimeweza kusimama takribani masaa 9. Hii ni baada ya kutokea vurugu kati ya wananchi wa mji huu na jeshi la polisi. Maandamano yaliweza kuathiri shughuli nyingi kuweza kusimama hapa katika mji huu wa Lamadi, ambapo wananchi waliweza kufunga barabara ya kutoka Mwanza Lamadi hadi mkoa jirani wa Mara, huku wakiwa na mawe na silaha mbalimbali wakiandamana kuelekea katika kituo hiki cha polisi. Jeshi la polisi halikuweza kubaki nyuma na lenyewe likaweza kuchukua hatua za kuhakikisha zinatawanya wananchi hawa ambao walitaka kuvamia kituo cha polisi, kuhakikisha usalama unaweza kurejea. Sababu kubwa ya maandamano ni wananchi kulalamikia uwepo wa matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea katika mji huu wa Lamadi ya watoto kuweza kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Hatimaye leo hii siku ya pili baada ya tukio hilo la jana, shughuli za kiuchumi zimeanza kurejea taratibu katika mji huu wa Lamadi. Na tumeweza kushuhudia askari mbalimbali wa jeshi la polisi wakipita huku na huku kuhakikisha usalama unakuwepo katika mji huu wa Lamadi.
Kwa mambo ya jana kwa kweli yalikuwa ni makubwa. Tulishikwa na hofu wa mama, tukufanya biashara na biashara zetu kama mnavyozijua za nyanya hatukufanya kabisa. Leo asubuhi ndo tumeamka angalau, hata leo asubuhi bado tuna hofu kwamba labda linaweza tena likatokea hili, ila tunashukuru tunaona hata 200 300 tumezipata kwa leo, na bado hatukupata pesa yoyote, na bado sasa tunategemeaga na sisi tupate na sisi kula nyumbani. Hatukupata chochote kwa kweli, ila kwa leo tunaona pametulia kidogo. Tunawashukuru na hata serikali nayo tunaishukuru kwa sababu tuko hapa tunalinga, tukiwaona huku nyuma wanapita basi tunajua ni amani.
Jana hata hatukuuza hata ile shilingi 100. Kwa kweli tukawa tunakimbia tu. Yaani jana hata tunashindwa tuelezeje. Maduka yote yalikuwa yamefungwa. Hata ukienda kununua mboga huwezi kununua mboga, maana wote walikuwa hawapo. Kila duka lilikuwa limefungwa. Iwe sokoni pamefungwa, hata dagaa hakuna, hata ile chembe. Hatukupata hata zile mboga. Kwa kweli watu tulilala njaa. Hali ilikuwa tete, sio nzuri kwa kweli. Leo hali tunaona hali ni nzuri. Kwa vile tunaona hali ni nzuri leo tunauzauza, lakini tunauza sio na amani hatuna, lakini bado hatujaipata amani. Ndio hivyo. Tukiona maaskari wamezunguka hivi, wengine unajua hatujawahi hata kuona haya mavita, tunayaonaga kwenye video. Kwa hiyo ndio leo, jana tumeyaona hayo na leo kwa kweli inasikitisha.
Shughuli ilikuwa ni pevu, maana palikuwa papakariki unavyojua, yani ilikuwa ni shughuli mtu, maana watu walikuwa wametanda barabarani, yani askari walikuwa hapaeleweki hapa, kazi haikufanyika kwa kweli, yani haikufanyika kazi kidogo. Leo naona hali imetulia, amani ipo, maana tunapakia tunaenda, lakini jana ilikuwa ni mshike mshike hapo. Kwa siku huwa tunakusanya 40,000, 50, 30, lakini kama siku ya jana, watu jana tumepaki, maana ukija hapa abiria wanakimbia, utampakia nani? Jana ibidi tupaki, jana imelaza hewa yani. Sikuambulia hata 100. Kama wafanya biashara sisi tunashauri amani iendelee kuwepo ili tuweze kufanya kazi.
Mimi niliogopa kuja hapa. Nilikaa nyumbani kidogo nikasikia mabomu mabomu, wanasema nakuja na nyumbani kajifungia ndani bibi. Sikuja hapa. Hali ilikuwa mbaya tangu jana. Leo ndio nimekuja.
Uliishije sasa jana?
Nilishibe, nilishinda, nililala.
Na biashara ilikuwaje?
Biashara ililala nyumbani. Sasa tufanyeje mtoto wangu? Unasikia mabomu utakuja kweli? Huwezi kuja. Nilikaa ni kwa mtu wa kukaa nikalala. Nikashinda nikalala njaa. Afadhali leo japo sijachangia lakini afadhali. Tunamshukuru Mungu. Baba.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.